Ajili ya kunena nasi. Kwa hiyo nikualike sana mtu wa Mungu ambaye unasikiliza. Watu wamekuwa wakitamani kuzungumza moja kwa moja na watumishi wa Mungu, wakitaka kuuliza swali, wengine wakitaka kutoa pongezi. Basi niwaambie, kila siku za Alhamisi tumekuwa na tamaduni hiyo na utaratibu mzuri wa kuweza kukuruhusu wewe msikilizaji uweze kupiga simu yako, uweze kutuma meseji yako ukiuliza swali pale ambapo unatamani kueleweshwa na watumishi wa Mungu. Lakini kama umekuwa ukibarikiwa na masomo yao, kile ambacho wanakifanya, basi una nafasi ya kuweza kuwapongeza. Kwa hiyo baadaye baadaye kidogo tutaanza kupokea simu yako, lakini kwa sasa tutapata neno kidogo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Loita Mgeni, lakini naye mwinjilisti Patrick Ilomo. Lakini ipo namba ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Loita Mgeni. Namba hii itakusaidia wewe ambaye uko na changamoto, yawezekana unaumwa, unatamani kuzungumza na mchungaji Loita Mgeni. Lakini kwa wewe ambao umebarikiwa zaidi, unataka kufika kwenye kanisa la True Gospel Embassy Church na haupajui, basi namba hii ukipiga utapewa maelekezo, utapokelewa vizuri sana. Namba ni 0764 81 97 77. Narejea tena 0764 81 97 77. Hiyo ni namba ya simu ya mchungaji Loita Mgeni, na kama hujaiandika tutarejea kuitaja baadaye kidogo, ili kuhakikisha kila mmoja wetu anakuwa na namba ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Loita Mgeni. Basi moja kwa moja nimkaribishe mchungaji Loita Mgeni tuweze kuungana naye jioni ya leo sambamba naye mwinjilisti Patrick Ilomo. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Loita Mgeni, karibu sana.
Asante sana. Salamu kwako MC wetu Yeremia pamoja na mwandishi wetu wa habari hapa.
Amina.
Naona mko vizuri kwa kazi. Mungu awabariki sana.
Amina.
Basi nishukuru kwa ajili ya siku nyingine nzuri, imempendeza Bwana tuko hapa. Nikiwa nimeongozana na mwinjilisti Patrick Ilomo, tuko naye hapa, nami ni mchungaji Loita Mgeni. Basi ili kuweza kuendelea na ratiba yetu, naomba nichukue nafasi hii kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Tunasema asante kwa namna ambavyo Mungu umeendelea kutulinda na kututunza. Asante kwa ajili ya uzima na afya. Tupo tena mbele zako kwa ajili ya ratiba iliyo mbele yetu. Ratiba hii tunaiweka mikononi mwako. Wewe ndiye kiongozi wetu, katuongoze kwa ajili ya ratiba hii. Asante kwa ajili ya kipindi kinachoendelea. Asante kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Roho Mtakatifu, tunaendelea kuweka kipindi hiki mikononi mwako. Baba, ukaendelee kuwapa neema wasikilizaji wetu kwa kile ambacho Mungu amekusudia waweze kukipokea, kiweze kuwafaa, ili Baba aweze kuyabadilisha maisha yao. Ratiba hii naiweka mikononi mwako tangu sasa, tukiomba na kuamini. Amen.
Amina.
Amen.
Basi ndugu zetu wasikilizaji wetu ambao mmeendelea kutufuatilia, leo hii ni siku ya Alhamisi, na siku ya Alhamisi tuna ratiba kidogo ya ujumbe wa neno la Mungu, lakini kwa siku hii ya Alhamisi tuna nafasi nyingine nzuri kwa ajili ya kuuliza maswali. Basi na siku ya leo kutakuwa ni namna ya tofauti kidogo kwako wewe msikilizaji wetu. Ratiba ambayo iko mbele yetu, tuko na mwinjilisti Patrick Ilomo hapa. Tutakuwa na mambo machache sana ambayo tungetamani na wewe uweze kuyaelewa, ambayo tutakuwa tunajaribu kuyazungumzia ili tuweze kupata picha na upana, ni kama kamdahalo fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna ujumbe ambao Roho Mtakatifu ametupa picha tuweze kuzungumzia ili tuweze kuzungumza kwa upana. Na kuomba uwe pamoja nasi muda huu tunaokwenda kuianza ratiba hii, ili kusudi hata tunapopata nafasi ya kuuliza swali, ili usitoke nje ya mada hii tuliyo nayo mbele yetu. Haleluya.
Amina.
Na mada iliyo mbele yetu tunataka tuiangalie mstari wa kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 ambao unafanana na mstari wa kitabu cha Injili ya Luka 16 mstari wa 16. Naomba nisome mistari hiyo miwili niliyoitaja kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 inasema, kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Na kwenye kitabu cha Luka 16 mstari wa 16 Biblia inasema, Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunazungumzia habari, Biblia inazungumzia kwa habari ya Torati.
Na mimi nikaona siku ya leo tuchukue nafasi hii kadri Roho Mtakatifu anavyotusukuma tuweze kujadili juu ya hili eneo. Na hili eneo limekuwa na changamoto, tunakutana na maswali mengi na watu wanajaribu kuuliza na watu wanatuma message kutaka kujifunza eneo hili. Na tumeona vema jambo hili tuweze kulizungumza kwa pamoja. Na niko na mwinjilisti Patrick Ilomo. Tutakuwa na eneo hili tuweze kujua Torati ni nini, na tutakuwa kwa mfumo kama mdahalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati zimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Kristo.
Alafu Luka anasema Torati na manabii vilikuwepo mpaka enzi za mwisho, mpaka Yohana. Mwinjilisti uko hapa, kumekuwa na maswali mengi na hasa juu ya kuelewa Torati ni nini na tatizo liko wapi kwenye hii Torati na kwa nini ameizungumzia Yesu Torati. Hebu nipe upana kidogo mwinjilisti, kwa ajili ya wasikilizaji wetu waweze kuelewa tunapozungumzia Torati, nini maana ya Torati kwa ufupi. Tunazungumzia, tunaposema Torati tunazungumzia nini?
Tunapozungumzia habari ya Torati tuna maana ni zile amri 10. Ndio maana halisi ya neno Torati.
Na tunapozungumzia Injili,
Tunapozungumzia Injili tuna maana ni habari ambazo Yesu Kristo amekuja amezihubiri duniani baada ya kuja yeye.
sasa tuanzie hapo hapo mwinjilisti.
Ndio.
Umesema Torati kwa maana ya jumla, Torati tunazungumzia amri 10.
Ndio.
Hebu unaweza ukatupa picha kama Biblia inasema Torati ilikuja kwa mkono wa Musa na Torati unasema ni amri 10.
Ndio.
Zina madhara gani? Madhara yake ni nini? Na kama amri 10 tunaona ziliagizwa na amri 10 zilieleza vizuri sana juu ya maisha ya wana wa Israeli, wasifanye hivi, wasiibe, wasiue, wasitamani. Kuna ubaya gani?
Ndio. Nimekuelewa vizuri mtumishi wa Mungu.
Asante.
Madhara ya amri 10 au madhara ya sheria au madhara ya Torati. Hebu tuende mara moja kwenye kitabu cha Warumi sura ya 3 ule mstari wa 19. Biblia yangu inaniambia hivi: basi tajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati. Anasema ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Okay, maandiko yanapozungumza umesema ina madhara gani? Tunaona wazi sana kwenye kitabu hiki cha Warumi sura ya 3 mstari wa 19, Biblia inazungumza ya kuwa Biblia Torati inanena kwa hao walio chini ya nini? Ya Torati. Anasema baada ya hao walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu uwe chini ya hukumu. Okay, manake Torati inamweka mtu chini ya hukumu, inamfunga mtu awe chini ya hukumu.
Okay.
Ndio maana tunasema Torati ina madhara kwa watu wa nyakati hizi ambao Yesu amefunuliwa. Asante.
Asante mwinjilisti Patrick. Nafikiri msikilizaji wangu uko pamoja nasi hapa, tunaendelea kuona namna ambavyo ndugu yetu mwinjilisti anavyotuweka sawa kwenye hili eneo la Torati, na ameweza kuweka sawa kwamba Torati ni amri 10. Lakini bado kuna maswali mengi kwamba Biblia inazungumza juu ya amri, na katika hizo amri na wengi na maswali mengi ya watu wengi wanajaribu kuuliza, unaweza ukatuweka sawa hapa kwamba je, kwa sababu kulikuwa na amri za Musa, sheria za Musa na zile sheria za ambazo Musa alipewa pale mlimani na Bwana pale mlimani Sinai.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na wengi wao wanadhani kwamba kati ya amri ambazo zilishughulikiwa ni zile amri ambazo Musa aliendelea kuzitoa baadaye, sio zile amri ambazo Mungu alizishusha kwa mkono wake kwa Musa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza ukatuweka sawa hapo, maana kumekuwa na swali kubwa na michanganyo ni mingi, na watu sasa wameshachanganyikiwa wafanye nini sasa.
Ndio. Ndio. Okay, nimekuelewa vizuri.
Karibu.
Mchanganyo kati ya sheria za Musa na amri 10. Tunachokizungumzia sheria za Musa, niseme Sisi hizo hazituhusu sana. Tuzungumze habari ya Torati, zile amri 10 ambazo nimezungumza. Tunapoenda kwenye kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 7, Biblia inasema, tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama Torati singalisema usitamani.
Amen.
Kama Biblia inazungumza singalitambua dhambi kama Biblia isingalisema usitamani. Torati ndio inasema hivyo. Sasa turuke mara moja, tuende mara moja kwenye kitabu cha Warumi hapo hapo sura ya 13. Tuone hii Biblia inavyosema usitamani ni amri za Musa au ni sheria zile amri 10. Tuone Biblia inavyosema. Kitabu cha Warumi sura ya 13 kuanzia ule mstari wa 9. Biblia yangu inasema, maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inayojumlisha katika neno hili ya kwamba narudia tena, maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, na ikiwapo amri nyingine yoyote.
Yoyote.
Maanake wote wanaotembea kwenye hizi amri ambazo watu wengi wanasema ni amri za Musa au ni sheria za Musa, lakini Biblia yangu inaniwekea vizuri sana. Aliyesema usiibe, aliyesema usizini, aliyesema usiseme uongo, Musa amepokea zile amri 10 pale mlimani, na inanukuliwa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 pale kuanzia mstari wa kwanza, inaweka wazi sana ni amri gani ambazo alizipokea Musa. Hapa amekuja ameweka vizuri kwenye kitabu cha Warumi kuwa ni zile zile amri amezitoa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 akazihamisha hapa. Maana yake amri 10 zinazozungumza ambazo tumesema ni Torati, Biblia inaweka wazi ni hizi hapa, na ndio maana tunasema Torati ina madhara kwa mtu wa Agano Jipya. Asante.
Labda mwinjilisti, hebu tusaidie.
Ndio.
Sawa. Tunashukuru naona unaendelea kutuweka sawa juu ya amri ambazo zilizungumzwa hapa kwamba tunapozungumzia Torati tunazungumzia amri 10.
Ndio. Ndio.
Hebu niambie, ikiwa watu watatembea katika hizo amri 10, unadhani kwamba hawawezi kumuona Mungu?
Ndio.
Hawawezi kuisikia sauti ya Mungu?
Niseme wazi sana, kama ninarudia kwenye kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 19, Biblia inasema amri au sheria zinamweka mtu chini ya hukumu, na kama zinamweka chini ya hukumu, maana anakuwa amehukumiwa kutokwenda mbinguni. Maana zina madhara kwa mtu kufungiwa nje kutokwenda mbinguni. Na ndio maana ninazungumza wazi sana kuwa hizi amri ni kinyume kabisa na agano hili watu kutembea. Kwa nini? Taifa la Israeli lenyewe walifeli, ndio maana lilitengenezwa agano jingine, agano jipya, ili watu waweze kutoka kwenye utumwa au watu waweze kutoka kuwa chini ya hukumu, waweze kuwa huru katika Kristo. Asante.
Na wakati tunajaribu kuandaa ndugu zetu ambao ndugu yangu nafikiri unaendelea kusikiliza mwinjilisti anavyoendelea kuweka sawa, na ninaamini kuna swali ambalo umeliandaa, hebu anza kujiandaa. Na wakati huo mwinjilisti, wakati unaniandalia, uniambie kwenye hii habari tunatembeaje sasa ili tuvuke hapo. Maana Biblia imezungumza pande mbili, imezungumza habari ya Torati, imezungumza na kwenye neema na kweli.
Ndio.
Upande wa pili unaweza kuzungumziaje? Na wakati huo kabla hujajibu swali hilo, niombe Bwana Jeremia uweze kutuandae watu wetu, uweze kuwatajia namba ya simu itakayotumika kwa ajili ya kuruhusu maswali.
Amina sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Loita Mgeni. Basi nami nikukumbushe msikilizaji ambao unatusikiliza, una nafasi ya kuuliza swali lolote ambalo unatamani watumishi wa Mungu waweze kukujibu. Kama mtatoa pongezi ni wewe tu. Piga simu kwenye namba ya studio nahitaji hapa. Namba ya studio ni 0747 95 24 16. Narejea tena, piga simu kwenye namba ya studio uweze kuzungumza na watumishi wa Mungu, wapo tayari kukusikiliza kwa lolote. Namba ni 0747 95 24 16. Wakati watumishi wa Mungu wanahitimisha hapa, ataanza kupokea simu yako.
Asante. Hebu mwinjilisti, hebu tuzungumze pia upande wa pili kwenye neema na kweli. Tunazungumziaje watu wafanye nini sasa?
Asante sana. Sasa tunarudi sasa kwenye kitabu cha Warumi hapo sura ya 13 mstari ule wa 9 ili niweze kumalizia vizuri na iweze kukaa vizuri kwenye akili yako.
Amen.
Maandiko yanasema hivi: maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Mstari wa 10, Pendo halimfanyii jirani neno baya, bali pendo ndo utimilifu wa sheria. Maanake B yake niseme nini? Unapofika jukumu la kutembea kwenye neema na kweli, au kutembea kumpenda Yesu, pendo ndo linakuwa limekamilisha sheria zote. Maana unapompenda Yesu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, ndo unakuwa umeifungia nje sheria ya hukumu. Unakuwa uko dumu, unakuwa unadumu kwenye neema. Asante.
Asante sana. Kama kuna message basi bwana tunaweza tukaruhusu wakati tunaendelea kuweka sawa. Kuta kuna mtu anapiga simu, basi tumruhusu aweze kuuliza swali. Na sisi nafikiri tuko tayari kwa kile ambacho kitakuwa kimeulizwa. Roho Mtakatifu ni mwaminifu.
Amina sana. Basi msikilizaji, zoezi la kupokea simu yako linaanza hapa pamoja na meseji. Meseji yako itumwe moja kwa moja kwenye namba studio 07 47 95 24 16. Lakini pia kupiga simu, piga kwenye namba hiyo hiyo. Piga simu yako muda huu tuweze kukusikiliza. Kwa hiyo utabahatika kupiga simu, basi tutapokea hapa, utazungumza moja kwa moja na watumishi wa Mungu kupitia namba hiyo hiyo ambayo ni 07 47 95 24 16. Narejea tena, piga simu yako, namba ni 07 47 95 24 16. Nikianza na message hapa, kabla message naona kuna msikilizaji amepiga, pole sana, jaribu tena kupiga kwa mara nyingine, tutapokea simu yako. Message hapa anasema Torati ni sheria au nakosea?
Kama ambavyo mwinjilisti alikuwa ameendelea, Torati unapozungumzia sheria, unapozungumzia amri, unapozungumzia andiko, unazungumzia kitu kimoja, ni sheria.
Amina.
Amen.
Basi ndugu yetu amejibiwa vizuri sana. Ambao mmekuwa mkipiga simu, tuko tayari kupokea hapa kwenye line ya simu. Hello? Hello? Pole sana, jaribu tena kupiga simu yako kwa mara nyingine, tutakusikiliza hapa. Huyu anasema Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu, nimekuwa nikibarikiwa kwa kazi yenu nzuri hapo studio. Na muendelee kutoa elimu tuweze kuijua kweli. Anaitwa Obadia, hajasema anatokea wapi.
Amen.
Amina.
Haya, 0716 wale ambao mmekuwa mnapiga simu zenu, basi tunapokea hapa kwenye laini ya simu. Halo,
Halo,
ndio, karibu sana, tuambie unaitwa nani, napiga simu kutoka wapi?
kutoka Rungwe Bwana
Karibu sana kwa swali lako kwa watumishi wa Mungu.
Nitaka kujua kwamba yani wana wa Israeli walipata zile sheria, manake ni amri 10 zilimuongoza mwanadamu asikiuke, na anapokiuka anapata hukumu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana anasema kwamba yani hukumu imekaa kwa mvunja sheria.
Ndio.
Akishavunja sheria anapata hukumu.
Ndio.
Basi usizini, usiibe na dhambi zingine.
Ndio.
Ukiiba unapata hukumu.
Ndio.
Kwa hiyo kwamba sheria ya Torati ni sheria za Mungu.
Ndio.
Asante.
Tunashukuru kwa ajili ya mwinjilisti. Kama nilikuwa nimempata vizuri mwinjilisti, na kuhusiana na swali ambalo ndugu yetu ameweza kuliweka sawa, kwamba anauliza swali kwamba amri 10 ni sheria, ni amri na ambazo mtu akizivunja na kuwa amemkosea Mungu. Kwanza tunakubaliana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Lakini lazima tuelewe anayezungumza huyu ni Kristo mwenyewe, kwamba Torati ilikuja kwa mkono wa Musa na neema na kweli zilikuja kwa njia ya Yesu Kristo.
Kristo.
Na unaposoma anazungumzia madhara ya sheria na namna gani watu wanatakiwa watembee kwenye neema na kweli. Ishu ya msingi ni hii, tunahitaji kumwamini Mungu. Mungu ndiye aliyeizungumza, asema tuseme nini basi kwenye kitabu cha labda msikilizaji wangu, unaposoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 7, niombe nianzie mstari Warumi sura ya 7, nianzie mstari wa ni mstari wa 5.
Nianzie mstari wa 6 kwa sababu ya muda wetu. Bali sasa tumefunguliwa katika torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama sheria isingesema usitamani. Neno usitamani tunazikuta ipo kwenye sehemu ya zile amri, sheria. Na ndicho Yesu anasema kazi. Sasa angalia kazi ya hizi sheria zilikuwa zinafanya nini? Biblia inasema zilikuwa zinawafunga, zilikuwa zinawaweka chini ya hukumu, haziwaonyeshi kwenda kwenye neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipokuja anasema ametutoa kwenye hizi sheria ambazo sheria zilikuwa zinatutazamisha tuendelee kujiona ni sisi ni watu tuliohukumiwa. Anatutoa hapo tumtazame Kristo, na Kristo ni upendo. Tunatakiwa tumwamini Mungu. Asema amri ya upendo ndio utimilifu wa zile amri, usizini, usiibe, usitamani. Biblia inasema amri ya upendo ndio utimilifu. Maana yake tunatakiwa tuamini, tutembee kwenye amri hii ya upendo ili tukaona ni namna gani hizi amri za usizini, usiibe zinatimiaje. Shida watu wanashindwa kumwamini Mungu. Yaani mtu anaona kama ni rahisi tu, ni hili tu, wakati kuna 1 2 3. Tumwamini Mungu. Yeye ndiye aliyetoa picha ya kwamba sheria zilikuwa zinaua, sheria zilikuwa zinatufunga. Yeye ndiye aliyesema tutembee katika upendo. Upendo, ile amri ya kusema usiibe, mtu ukitembea kwenye upendo, automatic upendo utakomesha hali ya kuiba, haitakuwa ndani yako. Hali ya kutamani haitakuwa ndani yako kwa kuishika amri hii ya upendo. Na ndiyo maana Agano Jipya inasema wamwabuduo Mungu watamwabudu katika roho na kweli.
Na kweli.
Kwa hiyo tunapaswa tumwamini Mungu, tutembee kwenye kila alichotuagiza ili tupate matokeo. Karibu mwinjilisti, kama kuna kitu cha kuongeza.
Asante sana. Ninaongeza kidogo hapo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari ule wa 12. Biblia inasema hivi: tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Nao wenye nguvu wauteka. Biblia mstari wa 13 inasema, kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Mpaka wakati wa Yohana. Haisemi mpaka wakati wa Yesu. Inasema mpaka wakati wa nani? Wa Yohana. Manake Torati na manabii vimekoma kwenye nyakati za nani? Za Yohana. Wakati wa Yesu, neema na kweli ndizo ambazo zimefunuliwa kwa ajili ya kuhakikisha watu wanafika kwenye kweli, watu wanafika kumwabudu Mungu kwa usahihi. Ndio maana Mungu anakusudia sasa watu waweze kutembea watu kwenye kweli yake na neema yake, ili waweze kuwa salama kwenye maisha yao na waweze kufanya vizuri mbele za Mungu. Asante.
Naamini mliouliza swali, kama kuna swali jingine tuweze kuruhusu.
Kuna mwingine hapa ametuma message wakati tunaendelea kusubiria simu nyingine hapa, na simu ipigwe kwenye namba studio 0747 95 24 16. Anasema hivi, kwa nini sasa Wakristo hatupendani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii ndiyo changamoto, kwa sababu kazi ya zile amri zinakufanya mtu, ndio maana wote waliotembea kwenye amri muda wote walibaki kwenye hukumu. Na Biblia inasema ili tuweze kutembea katika hali hii ya upendo mpaka tutakapomgeukia Kristo, tutakapogeukia neema na kweli. Na kanisa limebaki katika hali ngumu, linatembea kwa shida kwa sababu halimwamini Mungu, linaamini katika Musa, linaamini katika amri, haliamini katika neema na kweli. Kristo, upendo ungetiririka ndani ya mioyo yetu, kwa sababu Kristo ni upendo na amri iliyoko ni upendo. Na kule kwenye sanduku kule mbinguni iko uko upendo. Hakuna wizi kule mbinguni mahali Kristo yupo, hakuna uzinzi. Kwa hiyo kule ni neema na kweli.
Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Na kwa nini hawapendani? Kwa nini umesema kwa nini Wakristo hawapendani? Biblia yangu ninavyosoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 13 anasema pendo halimfanyii jirani neno baya. Pendo halimfanyii jirani neno baya, bali pendo ndio utimilifu wa sheria. Kwa hiyo watu kutokupendana manake hawako kwenye pendo. Ndio maana watu hawapendani. Lakini kama wako kwenye pendo, lazima watapendana. Kwa nini? Kinachopaleti ndani ya moyo wa mtu, kwa sababu Kristo ni upendo na Mungu ni upendo, Halafu huyu mtu akaakisi upendo, lazima atampenda jirani yake. Asante.
Asante.
Kuna mwingine anasema nimebarikiwa sana na mafundisho yenu, Mungu awabariki sana.
Amina.
Hajasema ni nani, lakini mwingine hapa anasema mwanamke akinikimbia niko na mwingine nikaoa mwingine, kuna shida mtumishi wa Mungu?
Ya, kuna shida. Kwa nini tuseme kuna shida?
Ndio.
Biblia inaposema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 19, akikukimbia, si ndio? Kitabu cha Mathayo sura ya 19, tuone Biblia inasema nini. Kitabu cha Mathayo sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema hivi,
Lakini ametuhamisha kwenye mada. Swali linatuondoa kwenye mada.
ametutoa nje ya mada, lakini ngoja tujibu. Ngoja tumjibu lakini.
Ndio.
Kama hakuna message ya muda.
Ipo nyingine hapa ni ya muhimu zaidi pia.
Ndio.
Anasema huyu anasema hivi, nashukuru sana kwa mafundisho yenu, lakini kwa nini watu wengi wanakuwa hawana hofu ya Mungu na hali wanazijua sheria zake? Je, wanazishika amri za nini? Si bora wazishike kabisa. Naitwa Diana kutokea pande za Lyamkena.
Swali lake ni zuri, na kati ya kitu ambacho kingeweza kutufanya sisi wa Kristo tudumu kwenye njia, bado tutarudi pale pale Yesu asema upendo.
Ndio.
Tutahubiri upendo.
Ndio.
Kukosa upendo, kwa sababu tukizungumza upendo, mtu atampenda Mungu, atampenda Yesu, atakuwa ni mtu wa hali ya ibada, atajikuta kila kitu kinabadilika. Hata kutamani na kiu ya ibada atakuwa nayo. Lakini upendo ndio unaoondoa mambo mengi sana, na upendo umekumbatia mambo mengi sana, mengi sana. Unapotimiza upendo, kuna vitu vingi vitatokea. Vina upendo na matokeo mengi sana.
Asante. Labda watu naweza tukazungumza habari ya upendo wasielewe sana. Tunapozungumza upendo ni watu kujitoa kwa Mungu au kujitoa maisha yao kwa Kristo.
Ndio.
Ndio maana tunazungumza habari ya upendo. Kama Biblia inapozungumza kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Maanake upendo ni kujitoa kwa Kristo. Mungu ni upendo. Mungu alijitoa kwa ajili yetu. Kwa hiyo na mtu yeyote ambaye anatakiwa kufanya vizuri na kwa ubora zaidi mbele za Mungu, lazima ahakikishe anajitoa maisha yake mbele za Kristo. Anapojitoa maisha yake kumtumikia Kristo, lazima ndani yake itazaliwa hofu ya huyo kwake, huyo aliye ambaye amejitoa kwake. Asante.
Basi kwanza nichukue nafasi kwa ajili ya kushukuru kwa wale ambao wameshirikiana nasi katika kipindi. Naona muda unatukimbia.
Ndio, simu ni nyingi sana zinapigwa, naamini wakati mwingine.
Tutatoa muda. Basi tunza swali lako Alhamisi, tutajaribu kutoa muda mrefu zaidi ili watu waweze kuuliza maswali. Tukukaribisha Alhamisi kwa sababu ya muda umetuaga, sio ratiba tena ya kwetu hapa. Basi nichukue nafasi kukushukuru kwa kushiriki pamoja nasi, na nichukue nafasi kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Umekuwa nami mchungaji Roita Mgeni sambamba na mwinjilisti Patrick Ilomo. Niombe nimshukuru Mungu afu nimpe mwinjilisti aweze kutoa ratiba zetu za ibada na ratiba za vipindi mahali hapa. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Tunaendelea kujiweka mikononi mwako Roho Mtakatifu. Asante kwa ratiba zote zilizoendelea, tunakushukuru.